Yanga waifuata Azam kibabe Tanga. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa. Mchana huu ni breaking news kuhusiana na kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao tayari wamewasili kule mkoani Tanga kwa ajili ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kesho Jumatatu katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, ambapo vita ni kubwa kweli kweli kwa timu hizi mbili. Kumbukwe msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao umemalizika 22-23, Yanga wamefanikiwa kuvuna points 4 mbele ya Azam FC kati ya points 6 baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 Desemba 22 mwaka huu, kabla ya kutoa sare ama mchezo wa kwanza wa mkondo wa kwanza ukipigwa Septemba 6, ambapo Yanga walifanikiwa kupata sare ya mabao 2-2. Hivyo hii itakuwa ni mara ya tatu kwa Young Africans na Azam FC kuvaana katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ama itakuwa ni mara ya tatu wao kukutana msimu huu katika mchezo huu wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 9 pale Mkwakwani mkoani Tanga siku ya Juni 12, yani kesho Jumatatu. Ikumbukwe kwamba kikosi cha Yanga kimelazimika kuondoka hii leo mara baada ya kuwa na parade kubwa ama maandamano makubwa ya kihistoria yaliyofanyika siku ya jana Jumamosi kuanzia majira ya saa 5 kamili za asubuhi kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere mpaka makao makuu ya klabu hiyo pale mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Sasa Young Africans wamewasili tayari mkoani Tanga ambapo kwa taarifa ambazo tumezipata Yanga walilazimika kuomba nafasi ya kutua kupitia uwanja wa ndege za dharura, hasa kutokana na ratiba kuwa imewabana kuhusiana na ratiba mbalimbali ambazo walikuwa nazo. Ikumbukwe Young Africans siku ya Ijumaa walikuwa jijini Mbeya ambapo walikuwa na mchezo wa mwisho kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons ambao waliibuka na ushindi wa mabao 2-0, ushindi ambao ulikamilisha hesabu zao za ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu wa 22-23 ambao umetamatika, ambapo Young Africans waliondoka kule Songwe siku ya Jumamosi kwa maana ya jana, ambapo waliwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere majira ya saa 5 kamili za asubuhi na kufanya maandamano makubwa ya kihistoria kutoka uwanja wa ndege mpaka eneo la Jangwani. Hii ni Spotika Online TV, mtazamaji ambaye bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.